Bibi samahani. Msiba? Msiba kitu gani?
Nyamaza panya we. Nani kakupa ruksa kuongea mbele ya wazee wa mila?
Hautaki hata kunipa haki ya msingi ya kumzika mume wangu kweli? Hiyo utalipa.
Mkubwa, mama hawezi peke yake.
Hivi mtoto una nini? Nishakwambia tangulia. Mtoto huyu mbavu.
Mkubwa.
Tangulia, mimi nakuja.
Mimi siondoki, nakaa hapa mpaka tuende wote. Mimi kule naenda kufanya
Hivi mtoto, hivi una matatizo gani? Wewe una matatizo gani? Ndugu zangu, tumeitana hapa kwa ajili ya kupeana utaratibu wa msiba. Kwa mujibu na taratibu za mila, mimi kwa sasa ndiyo mrithi wa hii familia. Mama Tunda, kwa mujibu wa mila zetu, usiku wa leo inabidi ulale na mimi.
Shemeji, hilo haliwezekani kwangu. Haliwezekani kabisa.
Mama Tunda, hizi ni mila zetu, ni lazima zifuatwe, hatuwezi kuziacha. Unataka tupukutike?
Ba mkubwa. Ba mkubwa, unaongea nini? Yaani mimi sijatarajia kabisa wewe ndio utaongea ile neno. Ba mkubwa, hata ndugu yako hajazikwa. Ni maneno gani hayo unaongea? Si heri mpukutike tu.
Nyamaza panya we. Nani kakupa ruksa kuongea mbele ya wazee wa mila?
Kwenye hili wazee wenzangu, mila na desturi lazima zifuatwe. Japokuwa sasa hizi wanajifanya utandawazi mwingi, ujuaji mwingi, lakini kwenye hili lazima lifuatwe. Lisipofuatwa tutapukutika hapa kama kumbikumbi, kama senene, kama panya. Kwa hiyo Mama Tunda, lazima ufate alichokiongea shemeji yako, lazima mila zitekelezwe. Usipotekeleza hili, kwenye hili boma utaondoka. Sisi hatuwezi kukaa tukapukutika kama senene, kama kumbikumbi. Wazee wangu, mko tayari kwenye hilo? Hilo haliwezekani. Lazima utatoka hapa.
Mama.
Mimi siendani na hizo mila zenu mnazotaka nyinyi. Na hamuwezi kuninyima mimi haki yangu ya kumzika mume wangu. Na hapa mimi sitoki. Kwa sababu hizi mbali nimechuma na mume wangu. Hii nyumba nimejenga na mume wangu. Nyie mlikuwa wapi wakati huo? Mpaka leo mniambie mimi nitoke. Hapa naitwa Sing'oki. Yaani ndio nimefika.
Mama Tunda, haya hayajaanza leo. Mimi tangu utoto mila na desturi tumezifata. Tatizo ni nini?
Kweli dunia tambara bovu. Sikuwahi kuyaona haya.
Mwenzangu, mtu atakale na shemeji yake hata ndugu yake hajazikwa.
Sinasikia ni mwathirika huyo.
Tuyaacheni hiyo jamani. Hapa tumefuata kuzika tu.
Toka. Toka, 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 toka. Toka. Toka, toka, toka.
Fukuza wote.
Toka.
Fukuza wote, asibaki hata mmoja.
Toka.
Shida nini? Fukuzeni, tokeni.
Toka, nimesema toka.
Toka, toka, toka. Tokeni, toka, toka.
Toka.
Toka, toka, toka. Toka, toka, toka. Fukuza wote hapo. Sio kwenu tena hapa. Sio kwenu. Ondokeni, pumbavu nyie.
Hizi mila zipo toka enzi za babu zetu. Leo nyinyi mnakataa eti kwa mnajifanyia watu wa makanisa. Tokeni. Na kuanzia leo hii nyumba muione kama kituo cha polisi.
Mungu wa Israeli, na ujulikane kama upo baba. Wewe kunifukuza kwenye nyumba yangu ambayo nimejenga na mume wangu.
Wewe mjinga nini? Umejenga nyumba ipi? Nyumba hii amejenga mdogo wangu hii. Wewe umejenga nyumba ipi? Wewe umekataa kuliwa kwa kiburi chako, toka.
Hautakii kunipa haki ya msingi ya kumzika mume wangu kweli? Hiyo utalipa.
Mama mkubwa, hii vita ulioianzisha haiwezi kuisha hivi hivi. Itakutokea puani.
Wewe mtoto wewe, una kimdomo kama nini? Cheki videvu vyake tu. Kama mwanaume. Wewe mwanamke, kuliwa kiduchu tu unaumia nini? Unapoteza nini? Hapo utapaacha. Bye. Hata paacha hapa mzee mwenzangu.
Itawagharimu. Twende mama.
Si kila anatabasamu moyoni ana furaha, moyoni ana maumivu.
Nyinyi mmekuja nini hapa? Nyinyi simekuja msibani. Nendeni mkasaidie huko.
Amefanya jambo zuri sana.
Sawa sawa.
Na huu ndio wanaume.
Sawa sawa.
Siku nyingine kama kuna familia nyingine itatokea kama hivyo watajifunza kutokana na hili.
Ndio. Sawa.
Ushaelewa? Kwa hiyo hili jambo lazima lifuatiliwe, mila lazima zidumishwe katika kijiji.
Dazuena, huoni hata aibu? Huoni hapa mtaani kuna msiba? Ungeacha basi hata uishe ndio endelee na mambo yako.
Bibi samahani. Msiba? Msiba kitu gani? Mimi naozesha, namwozesha mdogo wangu. Hii ndio harusi ya kwanza nakubali kuolewa naye. Kila harusi anaikataa. Niache kuozesha kwa sababu ya msiba?
Basi hata mngepunguza sauti au muende mkafanyia mtaa wa pili kule.
Wewe tulia. Tulia. Oh, ongea nini wewe? Kwanza alikufa kafa. Yaani sisi tuache kujiachia hapo kuserebuka kuangalia viuno kwa sababu watu waliokufa. Wenyewe wachawi wanauana wenyewe kwa wenyewe. Mimi nina machara. Najua kila kitu. Usitukatishie shughuli tukashindwa kuangalia viuno kwa sababu eti ya msiba. Msiba yenyewe ameorogana umbu hawa. Hawasemaje Zuena?
Kama kawaida wewe.
Tarumbeta.
Jamani, hujaji mmeuona? Nini? Kama kawaida shoga zangu, jambo letu liko pale pale. Wewe shughuli ya mdogo wangu ndio imefika shoga zangu, nimewaletea sare. Shoga zangu hamjawahi kuniangusha. Na ninawategemea, sina mwingine wa kumtegemea zaidi yenu nyie. Nyie ndio udugu wangu. Nyie ndio wapambe wangu shoga zangu. Naomba muwe nyuma yangu. Hii sare ya soiva sio shoga yangu. Kama mnavyonijua shoga yenu. Kununa kawaida yangu. Sasa ole wenu. Kwenu nije kwangu msije.
Tumekuita sisi na shughuli tunaifanya sisi. Yaani wewe utakaa pembeni, sisi ndio wenye shughuli. Tunashukuru kwa kutuletea hii sare.
Hakuna kitu shughuli.
Tunaisubiri kwa hamu tuone tulivyokupokea.
Afande unaniumiza.
Wewe ndio kama unamnyonga marehemu wake kumzika mume wake.
Sio sisi, mila zetu ndo zinasema hivyo.
Hizo mila zetu tunataka kujuana huko huko mbele ya safari. Twende. Twende twende twende.
Penzi langu mimi liko njia panda, maji nilopaswa kunywa leo hii mimi nimeanawa, yanawa, yanawa, yanawa. Galatu, oh galatu, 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 galatu, oh galatu.